Nao wapigwe msasa, watafutwe wale wezi waondolewe, na wakiondolewa wale ma-PS, sio useme kwamba kazi umeachia ma-PS na kuna wezi ndani ya ma-PS. Pia ma-PS tunawajua wezi, sisi wa Kenya tunawajua. Tunajua PS fulani aliingia juzi, leo ana helikopta. Mwingine ameingia sijui siku gani, leo ana manyumba 30. Mwingine amejenga maiseti na aliingia juzi. Tunawajua sisi raia, tunawaelewa. Pia nao wapigwe msasa, watafutwe wale wezi waondolewe, na wakiondolewa wale ma-PS, sio useme kwamba kazi umeachia ma-PS na kuna wezi ndani ya ma-PS. Pia ma-PS tunawajua wezi, sisi wa Kenya tunawajua. Tunajua PS fulani aliingia juzi, leo ana helikopta. Mwingine ameingia sijui siku gani, leo ana manyumba 30. Mwingine amejenga maiseti na aliingia juzi. Tunawajua sisi raia, tunawaelewa. Hakika rais, safisha pia hawa ma-PS ambao ni wezi. Watu wengine ni parastatals. Tuko na parastatals ambazo zinaongozwa na wezi, tunazijua na tunaziangalia. Ukimalizana na ma-PS, enda kwa maparastatal. Kuna parastatal kadha, wale wamewapatia machairman zile kamati zao, wale wamewapatia madirectors, ni wezi na wanyang'anyi. Tunakwambia rais, shughulikia wezi na wanyang'anyi, ndio taifa hili litakwenda mbele, ndio taifa hili litakuwa la maana, ndio taifa hili litakuwa kama vile watu wanavyohitaji. Sisi kama Wakenya ambalo nalizungumzia, Wakenya ndio wamejenga Dubai. Dubai imejengwa na rasilimali za Wakenya, maana simiti iliyotolewa hapa kupelekwa Dubai ni nyingi sana kutoka Bamburi Portland Cement na meli zilizokuwa zinapeleka Dubai na kule Arabuni. Kama Waarabu waliamini kujenga taifa lao, leo wanakula vizuri na simiti ilitoka hapa Kenya, kwa nini sisi hatuwezi kuendelea? Tunaweza kuendelea kama ufisadi tutapigana nao, lakini rais, usituonyeshe kwa mapano, tuonyeshe kwa vitendo. Wacha wale ambao wameiba waende jela. Wakienda jela leo, tutaamini kweli unafanya kazi. Mtu mwingine watatu ambao tunakuambia rais, tunataka mahakama pia nazo ziwe dealed, kwa sababu tukidili na mahakama zetu ambazo zimekuwa za corrupt, zinahongwa, zinapitisha wezi, zinasema kwamba huyu hana hatia, na ili hali tumejua kwamba aliiba jana, na leo mahakama inatuambia hatuna ushahidi wa kutosha, na hata tukipeleka ushahidi tunaambiwa ati tulisubmit ushahidi kimakosa. Hizi mahakama zifanyiwe kazi, maana mahakama ndio pamekuwa mahali pawezi kujificha. Wezi wanajificha kwa mahakama, manake anajua kwamba mimi nikishaonga jaji hakuna mtu yoyote mwingine ataweza kuniezea. Tunataka majaji wafisadi wapigwe kalamu. Kuna watoto wamesoma university, wamesoma mambo ya Bachelor of Law, wapewe pia nao kusimamia mahakama. Kama wafisadi wa mahakama wako hapa, majudges tunawaambia tutadili nao, maana tunajua kwamba mahali pabaya wale mawaziri watajificha. Leo wamefutwa kazi, wataenda mahakamani kusema kwamba nilifutwa kimakosa. Hii hatutaki. Tunataka waziri, mahakama ifanye kazi, na kama mahakama haitaki kufanya kazi, si waende nyumbani, si kuna Wakenya wengine waje wafanye kazi.
Kweli.
Hizi ndo tunataka kazi zifanyike kulingana na haki za Wakenya. Mengine ambayo tunazungumzia, tunasema masomo ya bure yanawezekana. Kama Ndindi Nyoro ameweza kuwezesha katika eneo lake la bunge kwamba watoto waende shuleni bila kulipa karo na watoto walipe karo ya 1000, kwa nini hizi pesa za CDF na pesa zote zisiende katika mfuko wa serikali ambao unalindwa na Wizara ya Elimu? Elimu inaweza kuwa bure, tunaweza kupata afya bure. Katiba yetu tunataka itekelezwe, maanake katika katiba tunaambiwa Article 43, kila Mkenya ana haki ya kunywa maji mazuri, ana haki kuishi ndani ya nyumba nzuri. Hizi ni social protection ambao wabunge wamezinyamazia, na tunaamini kwamba katiba yetu ikifanya kazi vizuri, basi Kenya itakuwa nchi nzuri na Kenya itakuwa ni nchi ya kusifika katika ulimwengu. Gen Z na wasapoti, nasema muendelee na msimamo huo huo na nguvu hiyo hiyo pia sisi tulikuwako nayo tuliyomtoa wakati fulani section 2A, na nyinyi mmekuja munatoa wafisadi. Asanteni sana. Thank you.
Mimi ama unauliza huyu? Kaa hapo utanisaidia. Ah, sawa sawa. Eh? Nenda.
Kuna swali?
Eh.
Obvious, ni video ya jana.
Eh?
Kwanza nakuuliza wewe.
Mimi ile video ya jana
Ni video hii ya jana. Kuna watu wameuliza comment.
ameuliza comment. Oh, kuna jana niliongea. Ile niliongea jana. Okay. So mpaka watu wako tayari, mpaka wako tayari.
Wacha sisi tuchukue. Jana umesema, nimekuuliza kwamba hao ma CS wataingia. Ni wale ma CS waliingizwa, walikuwa ni wale watu walifanyia ni Ruto campaign. Kina Kuria, kina Wahome. Je, hao watu wapya wenye wataingia, unaona kama ni watu wa mrengo wa Kenya Kwanza sana ama saa hii atamix? Kwa sababu saa hii ameona watu wa Kenya Kwanza hawafanyi kazi. Unaona kama ataguzia watu wengi wa ODM? Hiyo.
Ataweka watu wote. Hiyo inamaanisha hawakufanya handshake vizuri, wala hiyo sio nusu mkate. Sisi tunataka nusu mkate, ndio maana tunataka nusu kwa nusu, ndio serikali isonge mbele, ndio Wakenya taridhika. Wacha mwenzangu anisaidie.
Swala ambalo umeliuliza ni swala muhimu sana. Mimi kwa upande wangu sitaki serikali ya muungano. Serikali ya muungano ilikuwako 2017, 20, 2007 na iliumiza Mkenya zaidi kwa sababu pande zote mbili zina wafisadi. Sisi serikali tunayoitaka ni ya technocrats, watu ambao hawako katika Uhuru alimchagua mtu ambaye anaitwa na wind up. Alimchagua mtu ambaye anaitwa Magoha. Magoha alikuwa technocrats, alitolewa, hakukuwa katika mrengo wa kisiasa wala wa kule wala wa kuku, ila tunataka achague baraza lake la mawaziri kupitia technocrats, sio baraza la serikali ya muungano. Maana serikali ya muungano tushakuwa nayo na ilitutesa sana, na tuliona pia uchumi ukiwa mbaya zaidi ya hiyo. Asante.